Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu umejaa shukurani kwa Mungu aliyetuumba. Wacha nimkaribishe mama mchungaji atusalimie, alafu awakaribishe wageni wake aliokuja nao. Karibu. Chukua mic.
Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana wa Bwana.
Kaa kidogo. Kaa.
Shangilie Mungu wa Efatha. Sijasikia bado kama kweli ni Mungu kwako. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu wetu anatisha kama nini? Mungu wetu anashangaza kama nini? Haleluya. Ninaitwa Safina Benson Mpele, natokea Efatha Kigoma. Mshangilie Bwana. Wa Kigoma wanawasalimia na wanawapenda sana. Mbele yenu hapa kuna watoto wetu wa Kigoma ambao Mungu amewafanyia maajabu ya kushangaza sana. Wacha twende kwa moja kwa moja ili waweze kusema nini Bwana amefanya kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mahali hapa na utaendelea kuwa mahali hapa, mshangilie Bwana. Sijasikia bado, nataka mpaka Mwenge yote ijue kwamba kuna watu hapa. Kwa jina naitwa Frank Alex. Nilikuwa ni mwanaefata wa Kigoma, ni Efatha wa Kigoma, niseme mwanaefata. Nimetoka Efatha Kigoma, lakini sasa nimehamishiwa Dar es Salaam, kwa hiyo nitakuwa Efatha Dar es Salaam. Napenda kumshukuru Mungu. Kwanza nimeambatana na mpenzi wangu anaitwa Nora Masawe. Wote tulikuwa Efatha Kigoma. Sema tunamshukuru Mungu kwa jinsi ya ajabu sana, maana ametutendea vitu ambavyo mmeona mke wangu ameshindwa kusimulia kwa furaha alionayo. Wakati tunahama kutoka Kigoma tunakuja Dar es Salaam, ndani ya wiki moja mke wangu alikuwa mjamzito. Kwa ndani kama ya wiki moja hivi mbili alitakiwa kujifungua. Lakini katika vipimo mtoto alikuwa mkubwa, kwa hiyo alikuwa anahangaika kutoka, ikashindikana. Lakini mapenzi yake Mungu kwamba alimuita akaondoka baada ya kufanyiwa operation. Na wakati anafanyiwa operation damu ilipungua sana sana sana. Aliongezewa mpaka lita 3 za damu, lakini bado damu ilikuwa iko chini. Baada ya kupata fahamu na kugundua kwamba kaongezewa damu lakini bado ilikuwa inahitajika damu nyingine, mke wangu alikataa, akasema hataki damu ya mtu. Maadamu Yesu alishamwaga damu yake msalabani, basi ndo anataka iingie kwake. Haleluya! Kweli madaktari walihangaika kutafuta damu mpaka vibali vilipatikana, lakini damu ya kwake haikupatikana iliyokuwa group O. Tulitafuta kila sehemu mpaka benki ya damu haikupatikana. Alipita mama pale na baba yetu mchungaji Benson, wakamwombea, wakamwambia basi maadamu umesema hilo, damu ya Yesu itakujalia. Lakini na yeye wakati bado yuko hospitali anasema kila akilala alikuwa anamuona baba pale na anaambiwa uponyaji wako huko kwa baba. Kilichofuata tulimpigia baba Benson simu tukamweleza hilo, na yeye akatuombea kwa baba kibali. Lakini ashukuriwe Mungu, manake hakuna kizuizi kilichotolewa. Baba alisema waleteni waje.
Na hilo limetoka kwa Mungu hakika. Manake hata hospitali penyewe walikuwa wanasema damu bado ndogo, lakini usiku wake walimwambia Nola, kesho unaenda nyumbani. Kwa hiyo walitoa kibali moja kwa moja, pamoja na kwamba waliona damu bado ni ndogo. Kwa hiyo ina maana Bwana Yesu alijua anakuja kuiongezea damu madhabahuni kwake. Kwa hiyo kwa niaba ya familia, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Ndio maana tuko mbele yenu tukisema tunawapenda sana. Watu waamini Efatha ndio kila kitu. Mimi bado ni kijana sana, watu wanaweza wakashangaa, hata wengine watashangaa kwa nini nimeokoka, lakini niseme hapa ndo nimefika, sitatoka, kwa sababu nimemuona Mungu kwa jinsi ya ajabu, sio kwa hili tu, kwa sababu nakumbuka baba, nilikuwa nasoma chuo cha kodi. Siku nakuja chuoni, Baba Benson aliambia, mwanangu, nenda ukawe kichwa usio mkia. Lakini tunafika chuoni wiki ya kwanza ya pili tulipewa mtihani. Wapo waliopata 70, 80. Mimi nilipata max 58 mtihani wa kwanza. Iliniumiza kichwa, nikasema kule nimeambiwa nakuja kuwa kichwa sio mkia. Hizi sio max zangu. Wakati najiandaa kumpigia Baba Beni simu, bahati nzuri na yeye alikuwa anakuja Dar es Salaam. Akaniambia, mwanangu, nakuja na nitapitia chuoni kwako kukuona. Nikasema baba, haina shida. Hapo bado sijamwambia chochote. Na alipofika chuoni akaniambia, bana mtoto wangu, nina miadi na baba, kwa hiyo tutaenda wote mpaka kwa baba nyumbani kwake tumuone, then utarudi chuoni. Kwa kweli nilijisikia amani sana. Sikumwambia chochote mpaka hapo. Tulienda kwa baba, tukafika, tulimkuta yuko chumba cha maombi. Baba Beni akasema basi twende, tutarudi siku nyingine. Yaani hamu yangu iliisha kabisa, niliona nimepoteza amani. Lakini wakati tunafika getini, alikuja mtu akatuita, akasema baba ameshatoka na wahitaji njooni. Tulifika pale, mtumishi Beni alinitambulisha kwa baba. Tukaongea tu mambo ya kijamii ambayo hayahusiani na vitu, akaniuliza na mambo ya shule nikamuelezea. Baadaye akaniambia kakae kwenye gari niongee na mtumishi hapo. Kweli natoka pale nilijisikia ni mtu wa pekee kabisa, tofauti. Na wakati tunatoka, Baba Benson akaniambia, mwanangu, usiache kukanyaga kanisani. Sikuacha hata mara moja. Lakini tangu natoka hapo, Waswahili wanasema mtu anapotimua mbio basi ujue nyuma kuna vumbi. Kweli mimi niwahakikishie hakuna aliyenipata tena kwenye max tangu natoka hapo. Mpaka namaliza stashahada hiyo ya uzamili katika kodi, semista zote mbili mimi ndio nilikuwa naongoza, na niliongoza kwa madarasa mawili, lile ambao tunasoma madarasa ya kawaida na wale waliokuwa madarasa ya evening class. Nimemaliza chuo cha kodi mwaka 2013 na mimi ndio nilikuwa mwanafunzi bora mwaka huo. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nasema kwa vijana, aminini, Mungu anafanya kila kitu na Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana.
Mkeo, mpe mkeo sasa atuambie amefurahi sana mwenzangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Jamani, jana nimetoka Amana hospitali. Baada ya kuja hapa kwa baba akanitia mkono, yaani huwezi amini kama nimetoka kufanya operation. Yaani nina nguvu na amani na hapa chini kila kitu, yaani sina maumivu tena. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Alivyo na raha hata anashindwa kuelezea anasema nini. Umeelewa amesema nini? Yesu amesikia ila wewe hujasikia. Hivi umesemaje?
Nimesema nina nguvu, sina maumivu tena, na hata sijafanya operation. Yaani hamna panaponiuma. Na wakati jana nilikuja hapa natembea hivi hivi kabisa, yaani siwezi kutembea hivi hata nikakimbia. Lakini sasa hivi nakimbia hivi jamani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kweli ninaona raha na amani.
Unajua, tumuulize mchungaji wake. Hebu tueleze mchungaji, jana mlikujaje? Maana mimi nimeona tu mnanikabidhi mtu. Hebu nieleze ilikuwaje? Atupe, awape tu siri fulani alafu nitawasimulia.
Haleluya. Jana wakati tumekuja, Kipindi cha maombi alishindwa hata kuja kukaa, maana maumivu yalikuwa ni makali sana. Hawezi, akitaka afu kuna kitu kwa kinamkereketa, akitaka kohoa anashindwa, inabidi afanye, yani anakirudisha kile kohozi ili anaogopa mshono usifumuke. Na alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, lazima mumshikilie huku na huku ndo, na mguu hawezi kuinua, na anafanya hivi akitembea na uburuza chini, maana hata kuinua hivi kwake ni maumivu. Alafu miguu ilikuwa imevimba sana na mwili tu haukuwa mwili vizuri, unamuona kama mtu aliyevimba hayuko sawa, na hata kuongea hawezi, saa zote amekunja sura na maumivu makali sana ndani yake. Lakini alikuwa anaamini, anasema mimi nikimwona tu mtume ndio, hata yani nikimwona tu hata nishike mkono, hata asiposema chochote nitakuwa nimepona. Haleluya. Hata alipokuwa anatoka nyumbani kwao airport, alikuwa anasema jamani, tuondoke kwa amani, tuondoke kwa furaha, manake leo ninaenda kupokea uponyaji wangu. Hata mtu akitokea labda anaongea neno lolote, anasema a, unajua tunatakapoondoka nyumbani tukiwa na chochote kibaya ndivyo tutakaenda kupokea kibaya. Lakini tukiondoka na amani ndivyo tutakavyoenda kukutana na Yesu wa Mwingira. Amen. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa katika hali sio nzuri kiasi kwamba hata leo hii umrudishe pale wodini madaktari wamuone, naona wodi nzima itahamia hapa Efatha. Amen. Amen. Haleluya. Na baada ya jana kuongea na baba na kumwombea, baba alimwambia nenda madhabahuni ukashukuru. Baada ya kuja madhabahuni kushukuru, akawa amepiga magoti anamshukuru Mungu. Akaanza tu kulia, akawa analia, akawa kama vile amechanganyikiwa, jamani, nini kimetokea? Anashika hivi, mbona kumi, mbona sioni maumivu jamani? Akaanza kukimbia, yani utafikia amekuwa kichaa, kumbe ni alikuwa excited, haelewi nini kimetokea. Sasa na sisi tumekaa tunashangaa, vipi? Eti jamani, mimi nimepona. Ya, anatupa kitenge chini, eti kama kweli nimepona niweze kukiokota. Anainama anakuta, jamani Yesu, Yesu wewe ajabu. Anarukaruka, anakimbia, anaenda anarudi. Basi jamani, siri hata nisemeje. Amen.
Njoo mwanangu. Mfupi kama wapare lakini ni Mchaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli alikuwa na jeraha la mshono, na kama alivyokuwa anasema walikuwa anaogopa akicheka au akikohoa mshono utafumuka, na ndivyo alivyokuwa. Nilimhurumia sana, maana alikuwa ana uchungu na maumivu. Sasa kwa vile alisema uponyaji wake ninao mimi, ilibidi nimpe. Sasa unakaaje na kitu cha mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amesema una kitu chake, simpe, si ndio jamani? Kwa hiyo nikampa, akapokea kwa shukurani, kwa sababu ni cha kwake, akaondoka nacho. Sasa hawa wakawa na shangai mtu anavyorukaruka na kushangilia. Mtu akipewa cha kwake lazima anafurahia. Kwa nini nimemleta hapa? Nimemleta na kumsimamisha hapa kwa sababu moja. Kuna watu wanaonekana wamelia kwa muda mrefu, wameteseka kwa muda mrefu, wana magumu ya muda mrefu. Kama nilivyosema na nitaendelea kusema, katika madhabahu hii una kila kitu unachohitaji kiko hapa. Swali, unaamini nini? Unaelewa nini? Huyu binti yangu mimi sikufanya maombi ya kusema tunagombana, hapana. Nilimshika mkono nikamwambia mwanangu, pewe uponyaji wako. Nikashika tumbo nikalibonyeza hivi, nikamwambia nenda.
Akabonyeza akaona hamna maumivu tena. Ule mshono umeshajiunga wenyewe. Sema amen. Mungu hashindwi na lolote. Mungu hana shida na yoyote. Mungu ana shida na imani za waabuduo. Imani zetu zinapokuwa zinayumba, imani zetu zinapokuwa hazina matarajio, hicho ndicho kinachomsumbua Mungu. Mungu anataka kufanya maajabu yake kwako ili ajitukuze kwa wanadamu. Anapokufanyia, ulimwengu unamshukuru, ulimwengu unamgeukia, watu wanapata kujua yupo hai. Amen. Yesu yu hai. Anapofanya jambo, shetani anasalimu amri. Kwa hiyo chochote anachokufanyia ni kwa kusudi apate kutukuzwa. Sasa mwanangu, mwenzangu wewe, sasa nimekuleta ucheze, hawa wajafahamu. Umekosa kunyonyesha, lakini mama utanyonyesha mpaka utasema hivi, sasa basi. Kuna mama yuko hapo ana miaka 10 anaenda kupata mimba mwezi huu. Kuna mama yuko pale ana miaka 12 katika ndoa anaenda kupata mtoto wa kike. Kuna mama yuko pale ana miaka 13 kwenye ndoa anaenda kupata mtoto wa kike. Yes. Kuna mama yuko pale ana miaka 8 anaenda kupata mtoto wa kiume kwa jina la Yesu. Ndio. Kuna mama alipoteza watoto watatu akiwa mjamzito, watoto watatu wote wametoka na haelewi itakuwaje. Atabeba mimba tena itakuwaje? Ninakuhakikishia unao watoto 4 wanakufuata. Na hili ni kweli na ni amina. Kuna dada mmoja yupo hapa anatamani kunyonyesha mtoto lakini mume hajatokea. Na sasa umri umeenda sana. Unasema sasa mimi sijaolewa mpaka sasa na hata mtoto hata mmoja. Ninakuambia mwezi unaokuja mchumbako anakuja na mwakani utakuwa na mtoto wa kiume. Haleluya. Nasema kama nabii wa Bwana, sina mashaka na yule anayeongea na mimi saa hii. Sina mashaka na yule anayeongea na mimi saa hii. Kuna mtu analia hapa juu ya mama yake ambaye yuko mahututi, ni mgonjwa na haelewi itakuwa nini, na wamemletea habari ni ngumu kabisa, na inawezekana kabisa kama sio imani alionayo asingekuja hata kwenye ibada. Ninakuhakikishia mamako utakaporudi nyumbani utasikia kazinduka na yuko salama na atakuja kukusalimia. Haleluya. Na kwa sababu hiyo nataka nimfurahie Mungu wa maajabu. Nataka nimuite mwanangu Joshua, amemaliza masomo, amefanya mitihani yake ya form 6, amemaliza juzi. Njoo hapa mwanangu, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kutenda juu ya watoto wako. Hawatapita njia uliyopita wewe. Hawatakutana na maumivu ulioumia wewe. Hawatachoka kama ulivyochoka wewe. Hawatateseka kama ulivyoteseka wewe. Hawatapata shida kama ulivyopata wewe. Maana mkono wa Bwana uko juu yangu ili kuachia baraka.
Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mwanangu Joshua, mtumishi wako atakayesimama katika madhabahu na kuziharibu kazi za ibilisi kabisa, atakayesababisha jina lako kutukuzwa na ufalme wako kujengwa, na mamilioni ya watu watakao kuabudu katika roho na kweli. Namweka mikononi mwako nikijua wewe ndiye uliyeamina, Alfa na Omega, uliyeanza maisha ndani yake na utayakamilisha. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Nenda kaka. Mjiandae kucheza. Kuna jambo ambalo Mungu analifanya saa hii, utaisahau tabu yako. Nakupenda Bwana, nakupenda. Uriabashontaraborobosereborobose. Ninaachia pendo la Mungu juu yako saa hii. Maumivu yako na machungu yako yanakutana na uwezo wa Mungu saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni mara nyingi imekuwa yale uliyoyaona yanaonekana kama hayawezekani, lakini yuko Mungu ninayemtumikia anaenda kukufanyia mambo ambayo hajawahi kufanyika katika maisha yako. Oh, rabashanto. Anza.